Wanasema hapa duniani hakuna kitu bora kama mama, na ndio maana hata maandiko matakatifu yanatuambia kwamba heshimu baba na mama ili uweze kuongeza siku nyingi za kuishi duniani. At the same time wanasema watu kwamba nani kama mama, au sio? Ya, wengine wanasema kwamba mama anaweza kusimama kama Mungu wa pili hapa duniani. Yaani akitoka Mungu basi mama anaweza kusimama kama Mungu wa pili kutokana na vitu vingi ambavyo anavijua kuhusu mwana, au sio? Ya, mama ndo mtu ambaye anajua jinsi gani ambavyo aliteseka na wewe mpaka umefika hapo, au sio? Ya, yote ni mama. Sasa hebu tuanze naye story kwamba unakumbuka kipindi Diamond Platnumz yupo Egypt au Misri kule, ambapo alikuwa ameenda kufanya show kwenye lile tamasha ambalo lilikuwa linahusiana na utoaji wa tuzo kwa wachezaji wa mipira ya miguu, au sio? Sasa design kama kuna nyimbo ambazo aliweza kuziperform pale, ambapo wimbo mojawapo ilikuwa ni Yope Remix, ambapo watu wengi sana walionekana kuongea maneno. Sasa moja kati ya watu ambao walizua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu kuonekana kumshadadia na kumtukana sana, wakamuunga paka na mtoto wake ni H Baba. H Baba alionekana kuzungumza kwamba design kama Diamond Platnumz nyimbo zake anakuwa anaziogopa kuzipiga, anakuwa anaogopa kuzipiga na akadai kwamba watu kule nje ya nchi hawazijui, hazina radha, unaona? Lakini nyimbo za wenzake ambazo wamezifanyia remix design kama ndo zina radha. Kwa hiyo akaweza kuongea pale kwamba amepiga wimbo wa Tetema ambao ni wa Rayvanny, akapiga wimbo wa Yope ambao ni wa Innoss'B. Kwa hiyo za kwake yeye hazina radha, unaona? Kwa hiyo watu wengi sana walionekana kumshambulia H Baba na kumuunga H Baba pamoja na mtoto wake, kitu ambacho mama wa mtoto ambaye ni Flora Mvungi, au sio? Design kama hakupendezeshwa na hicho kitu, kwa sababu ndio maana nikasema kwamba nani kama mama, au sio? Ya, nani kama mama, nani ambaye anajua uchungu wa mwana kama sio mama? Kwa hiyo H Baba baada ya kuonekana kuongea yale maneno, watu wengi sana walimtukana na yeye alizipokea comment tena kwa mikono miwili, na akaweza kurusha video ambayo anaonekana kuwashukuru wa Tanzania, kuwashukuru wale mashabiki wa Diamond Platnumz kwa kumtukana kwamba yeye ameweza kuongea kitu cha ukweli, na anasema kwamba ameongea kitu ambacho kimewagusa moyo watu, unaona?
Matusi mengi sana kama yote mara oh, mara mimi naomba kitu kimoja. Mimi nilijipanga zamani sana. Na matusi yenu hayaniumizi kichwa. Ushamtukana mwanangu, mtukana mke wangu, mkatukana familia nzima tokea zamani. Sasa leo shughuli hamna. Sio mtusi jipya, hamnishtui. Mimi nawaambia ukweli kabisa. Nishamaliza. Kwa nataka kuambia sasa hivi kwamba mjipange. Kila mmoja ajipange. Kwa mimi situmwi wala situmiki. Mimi ni mimi mwenyewe yani. Alafu tumalizane wenyewe. Mimi naongea ukweli. Sasa ukweli ndo nawauma. Moja hiyo. Eti wewe utakuwa na njaa, wewe aliyekudanganya. Ulizia Mwanza atakupa majibu wewe. Ndio utajifunza kitu wewe. Unamjua H Baba ama unamsikia?
Sasa baada ya kuongea hivyo, design kama akaonekana kwamba amekubaliana na yale matusi ambayo ameweza kupewa na Watanzania. Sasa mama wa mtoto ambaye ni Flora Mvungi, ambaye alikuwa ni mke wake, lakini kwa sasa hivi ameshaachana, lakini walibahatika kupata watoto. Kwa hiyo wale watoto design kama H Baba anakuwa anahusisha katika mambo yake kwenye mitandao ya kijamii. That's why watu nakuta wanamtukana yeye, at the same time wanawatukana mpaka wale watoto wake, au sio? Ya, maana Watanzania hasa mashabiki ni watu ambao si wa mchezo. Yaani ukiwaletea dharau basi wanapita na wewe, yani mpaka na familia yako, mpaka na ukoo wako. Sasa ndicho kitu ambacho walimfanyia H Baba. Sasa mama wa mtoto ambaye ni Flora Mvungi, hicho kitu hakukipenda, unaona? Na unaona kabisa alijaribu kuongea na H Baba, lakini H Baba hakutaka kumsikiliza. Ijapokuwa kwa sasa hivi ameshatengana, lakini mama ni mama na anajua thamani ya mwana, au sio? Ya, mama ndo anajua mwanangu nilimpataje, mama ndo anajua mwanangu nampendaje. Kwa hiyo mama ndo kila kitu katika ulimwengu huu. Sasa mama kama mama akuvumilia kuona yale maneno yote ambayo yalikuwa yanaendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, akaja akaandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho watu wengi walionekana kushtushwa nacho na kuona da, kitu hiki bwana, mbona kama huyu mama kinaonekana kimemgusa, au sio? Ya, mama kama mama bwana havumilii kuona mtoto wake anatukanwa kwenye mitandao ya kijamii. Akaanza kwa kusema kwamba yani hivi mtu unajisikiaje kutukanwa mitandaoni? Mtu unajisikiaje kutukanwa mitandaoni? Unadhani ni sifa? Akili zako zimejaa matope machafu kabisa. Yaani unajisifu kutukanwa.
Wallahi najuta, sijui ilikuwaje kwa kweli. Unaona eh? Kwa design kama anajuta kwamba ilikuwaje mpaka akawa na H Baba au ilikuwaje mpaka akazaa mtoto na H Baba, kwa sababu H Baba anaonekana kufurahi yeye kuweza kutukanwa kwenye mitandao ya kijamii. Akaendelea akasema kwamba sasa wewe tukana na utukanwe kadri utakavyo, ila please and please wanangu msiwahusishe kwenye upumbavu wako unaoendelea nao. Unaona eh? Kwamba amemuomba tafadhali sana wanaye wasihusishwe kwenye upumbavu wa H Baba ambao anaendelea nao. Akaendelea akasema kwamba staki na nilishaamua staki kujihusisha na chochote kinachokuhusu. Sasa siwezi kukaa kimya kuona wanangu wanatukanwa sana hii wiki na wewe ndio sababu. Staki pumbavu zako, koma. Wakutukane wewe na wanaokuhusu, sio wanangu. Staki. Sijui ukoje, unapata faida gani labda kwa hayo unayofanya. Akamfyonza. Akaendelea akasema kwamba kama kawaida Zuberi Basi pamoja na Kisesa au Zuberi Basi na Kisesa zitafikisha ujumbe huo, staki wanangu wahusishwe kwenye upumbavu wako unaofanya. Unaona eh? Na hisi haya ni magari au ni mabasi ambayo yanatokea Mwanza kuja Dar es Salaam, au sio? Kwa akasema kwamba kama kawaida Zuberi Basi pamoja na Kisesa zitafikisha ujumbe huu, sitaki wanangu wahusishwe kwenye upumbavu wako unaofanya. Akaendelea akasema kwamba jamani hawa watoto hawamuhusu huyu mtu kabisa, hana damu nao, please mtukaneni yeye hadi mwisho, wanangu please waacheni, ni wa kwangu mwenyewe. Unaona eh? Kwamba anaomba kwamba watu wamtukane yeye sana tu, wamtukane mpaka mwisho, lakini wanaye ambao ni watoto wa kwake pamoja na H Baba wasihusishwe kwenye chochote kile ambacho kinaendelea, au sio? Ndio maana nikasema kwamba hapa duniani hamna mtu ambaye anajua machungu ya mwana kama mama. Mama ndo anajua kila kitu kuhusiana na mwana, au sio? Na ndio maana tunasema kwamba mama, hamna mtu kama mama, hamna kitu bora kama mama hapa duniani. Kwa hiyo Flora Mvungi ambaye ndo mama wa watoto wa H Baba, design kama ameweza kukasirishwa na hicho kitu, akaweza kuandika ujumbe mrefu sana ambao design kama watu wengi wameonekana kuguswa nao na kusema da, of course kama mama ni halali yake kuweza kukelekwa na hichi kitu, kwa sababu H Baba matumizi ya watoto wale kuwatumia kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana na wenyewe kutukanwa na kuhusishwa kwenye vitu ambavyo anakuwa anavifanya sio kitu kizuri hata kwenye jamii yetu, au sio? Kwa hiyo mama wa mtoto ameweza kuchukua hatua yeye kama mama, naona alikaa naye H Baba kumuonya, lakini H Baba naona hakutaka kumsikiliza. Kwa hiyo ameamua ni bora aandike ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wa Instagram, na huu ujumbe watu wengi sana wanaonekana kuongelea, kila mmoja kwa njia ambavyo ameitazama yeye. Wapo wengine wengi ambao wanamsupport, at the same time lazima tu kuna watu ambao hawamsupport kwamba kwa nini usikae naye mzazi mwenzako, kwa nini uje umtukane mpumbavu na vitu kama vile, kwa sababu ameweza pia kuongea kwamba H Baba si damu yao wale watoto, unaona kwamba H Baba hana damu pale, kwa hiyo manake wale watoto si H Baba, au sio? Ndio maneno ya Flora. Kwa hiyo hasira sometimes ni hasara, kwa sababu pale kuna watu ambao wananoti kwamba kumbe wale watoto sio H Baba, inawezekana H Baba design kama tu anajipendekeza kwa wale watoto lakini sio wake. Una maoni gani? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nao, lakini usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa nyingi zaidi.